Na sitaki story mingi.
Tukadiscuss. Tena tukadiscuss.
Juu hii sasa nimefanya kazi mingi. Wakati nilikuwa nakupeleka ng'ambo, niliambia hata marafiki wangu kazi yenye nataka kukufanyia, venye nataka kukusupport na walikataa. Sasa hii nitaenda nikiwaambia aje? Si watanichekelea?
I'm sorry, I'm sorry.
Eh? Hizi ni nini zimefanyika hivi?
Hizi ni vitu tunafaa tuende tu discuss kwa nyumba.
Ah,
Okay. Come.
wanaume wanajiinuana.
Unaona? Si ndio?
Eh,
Comrade.
itapita. Ukiendelea kusubscribe hapa polepole.
Umesema una nini?
Naifuatanga ni ile tu sijai subscribe.
Lazima ni confirm, lakini sasa hata kama ni hivyo ningependa pia, oh, acha nione tu ndio at least unajua lazima ni believe ndio pia nikitaka kuwapatia hata kazawadi napeleka huyu ni mama unampeleka out ama si mama?
Eh, ya ukweli.
I'm sorry to ask though.
Sasa leo nampeleka tu shopping.
Ni mamazi?
Yeah.
Okay, kwanza acha one confirm hapa
Mm.
juu actually kuna nimekuambia competition inaendelea ya YouTubers.
Yes. Yes.
Unaona tuko road to 1 million subscribers at least, unaona nimeona.
Oh. Mm.
So ndio hata tupate wase wengi wanatufollow. Nilikuwa nataka hata mniambilie pale kwa kamera, jaanza kurecord.
Mm.
Naweza mwambia record kidogo. At least mko na mabeshte.
Yes.
Wewe ni fan wa TikTok, YouTube?
Yeah.
We mami?
TikTok.
TikTok sana sana.
Mm.
Oh.
Mm.
So at least mkiambia wasee kitu pale, at least wa subscribe kwa channel yetu, na pia ndio niwaambie niko na mazuri by the hapa ndani ya mwezi jua. Mnaweza angukia kazawadi.
Oh, basi hiyo ni yangu leo hii kabisa.
Mko sawa? Mniambilie watu kwani dakika moja.
Eh.
Mami, akisachukua muda wenyu sana. Tuna hiyo naye nimewaomba tu.
Okay.
Nimewaomba tu, nataka tu muangalie nini. Kujeni tu dakika moja tu.
Hiyo tuna kidogo.
Muangalie, at least mniambilie watu wa subscribe kwa simama hii side hapa hivi.
Eh. Oh, okay.
Hapa. Ndio pia mami hapo ama
Ah. Mami,
oh.
mami akuja juu.
Oh, kuja hii side. Mami akuja hapa juu nimeambiwa.
Oh, mami, enda upande hii.
At least mami akuja hapa. At least manze mnijenge, at least mniambie.
Ndio tuendelee na safari yetu.
Sasa nimepromise chukua muda wenyu sana, si ndio?
Eh.
Tuko sawa bro? So, channel yetu inaitwa Comrades Flavour, si umeona? Na pia umeona, si ndio?
Mm.
Sasa umeijua, si umesema uko unaijua.
Yes.
So, acha tuanze na ladies, wanasema ladies first, sema ni aje.
Hivyo ndio wenye wanasemanga.
So, unawaambia tu watu wale actually, unaona wa Kenya, ikuwe ni Muyuji, Afrika mzima ama the whole continent, sawa? Ama the whole world.
Mm.
At least wa subscribe to Comrades Flavour, the only flavor in the city. Wa subscribe, wa comment na pia they share, sawa? At least.
Guys, subscribini kwa Comrade Flavour, ni Flavor ama ni what?
Flavor, Comrades Flavour.
Flavor is the best.
The only flavor in the city.
Na the only. Sijui lakini it's my first time.
Utaenda kufuatilia.
Nielewe kwa mdomo ina nini?
Oh. The only flavor in the city.
Comrades Flavour, si ndio? The only flavor in the city. Please guys subscribe, wasupportini pale comment section, please support them.
Nice, thanks. Pia yeye manze ambia hata watu pale hata mtaka kitu acha tu nikushikilie hivi.
Okay.
Sitaki hata ustrain sana. Ukiangalia pale.
Guys, hawa watu wamekuwa wakifunza watu sana na watu wamekuwa wakijifunza wakijielewa pale. Subscribe, share, comment, then they will be good to go and we will learn together.
Like. Watu jenge, si ndio?
Thank you.
Nice, nice, nice.
Asante.
Na juu actually tumepatana hapa na nyinyi leo for the first time, maybe naweza kuwa tumewaletea mazuri kwa hii mtaa, si ndio? At least naona tumesema ni wife ama ni girl?
Yes. Mm. Yeah, that's my best wife.
Eish, bro. Are you from the lakeside? Unasikia best wife, eh?
That is my weakness.
Ah, best wife. Kwani kuna ule mwenye si best?
You know.
So, actually show zetu zina engage sana sana watu wako married.
Yes.
Are you married kwanza? Ile legal ama ni ile ya kamustay? Ile.
We are married, but we are looking forward to have a very wonderful wedding.
Eh, nice.
Yes.
So, since hizi ni nini yetu ina entail watu wameoana, wako relationship, na pia nataka ati niulize maswali kadhaa kidogo tu hivi.
Yes. Yes.
Na pia huwezi jua maybe kama mtanipatia muda wenu kidogo tu na nimeomba, sawa?
Okay. Okay.
So, acha tuanze na wewe, si ndio? Umesema umekaa kwa ndoa kwanza miaka ngapi?
Tumekaa kwa miaka 5 sasa hivi.
Miaka 5.
Yes.
Ni ukweli ni uongo?
Ni ukweli, 5 good years.
Siri ni gani? Hebu niambie siri ya ukae hiyo miaka yote ni gani?
Mm.
Kwani kuna watu huku pia wanaogopa.
Siri ni kuelewana. First thing ni kuelewana. Just know, mjue, ujue huyu mtu, mjuane, ujue kenye anapenda, umrespect. Na pia respect by the way. Respect ndo the key. Unajua men they like respect.
Hiyo ndo keyword, respect, kuelewana, ujue kenye mtu wako anapenda, kenye mtu wako hapendi, na ni hivyo mtakaa fiti. Si ndio babe?
Hiyo ni ukweli.
Siri ni gani? Wewe?
Siri ni kumpenda kama mwanaume.
Hiyo.
Unampenda na unaangalia kitu yenye stronghold zake ndio itazuia zile weaknesses. So unaangalia stronghold za lady na itafanya umpende zaidi hata kuliko venye umekuwa naye.
Nice. Unapenda nini sana sana kwake ile sana tuseme kwa mtu wako?
Ile venye ako caring, sahii venye tunaongea tuko na one kid.
Eh, ngoja nipeleke pole pole.
Na venye nikiona venye anamtunza one kid ako 5 years.
One kid. How many years? Hey, ni ukweli ama ni uongo man?
Ni ukweli.
Inaweza kuwa najua inaweza kuwa wamewekelea mtu wa jirani pale eh. Endelea.
Ah! Sasa venye naona akimtunza hata kama siko pale inanipea motisha ya kumpenda zaidi. Yes.
Wow. Na, okay, I have a question also. Acha nianze na yeye.
Yes.
Between men and women, nani wana cheat sana kwa relationships? On your own understanding.
Both can cheat.
Both.
Both can cheat. Hakuna ule mwenye unaweza sema, kuna men wana cheat.
Si women.
Ai, for me, mi kwangu mi women sionangi wakicheat sana.
So ni men kwako ama ni wote?
Lakini nini, ile yenye niko probability ni men wenye wana cheat sana. Wenye wana cheat sana mi naona kaa ni men.
Wewe?
Mimi kwangu wanaume ni watu wenye wanajielewa. Wakipenda mtu wanampenda roho moja. Eh, mambo ya kuki.
Acha tusongee huyo nani, tusimame hii side kidogo tu. Kuna mtu acha tumsongee. Oh, kuna mwenye anafyeka hapo. Anasema tusonge songe kidogo asitukate na panga. Sorry, sorry, sorry mami.
Oh,
Hapa? Hapo tuko sawa cameraman? Tuko sawa? Sitaki kuwestia watu nini sana, ni wakati wao sana juu umesema mashughuli mapema ndio best, si ndio?
tunaenda pahali.
So, alafu what's your view on maybe gender based violence?
Kabisa.
Unapatanga kuna hao wanaume wanachapa mabibi zao na maybe wengine wanafika mpaka wanawaua, unaona? Alafu what's your view maybe kuna watu wanachapa watu wao sana sana, hapo uchape mtu wako, si ndio? What can you see maybe ama what comment can you give us maybe on gender based violence?
Kabisa.
Hizi vitu zina happening by the way. Ya, hata ukiangalia TV, radio nini unapata cases ni mingi kwa ndoa, si ndio? Unaweza toa maoni gani wewe?
Ya ukweli. Mi maoni yenye naweza toa ni hii. Ndoa ni kuelewana tu. Kuelewana tu na mambo ikiharibika pale mnakaa chini kama familia na mnajaribu kujadiliana kutengeneza hizi maneno. Na imetusaidia sana. Naam. Eh.
Wewe hapo akuchapi, si ndio? Ako mzuri. What can you say kwa hii gender based violence?
Kitu nzuri, kitu napenda na yeye sana sana ni msee mwenye hananga hasira. Lazima kwanza ajue nini, kwanza aelewe hii shida yenye umefanya, ama kama nimemkosea, ajue hii mbona nimemkosea, ajue tu. Yani si msee wa hasira. Kitu hiyo ndo kitu by the way kitu inanifurahishanga. Si msee wa hasira.
Mnakaa chini mna solve, si ndio?
Tuna solve issue zetu na hakutakuwa na vita hapo.
Wow. Nini nyingine? Also one, okay, kuna wase wenyewe ama acha nianze na ladies, si ndio? Kuna these ladies wenye wanaogopa relationships ama marriage, unasikia wanasema maybe time haijafika, wengine wanaogopa nini nini. Now that umesema umekaa for 5 years kwa ndoa, naona uko na experience ama maybe uko na experience, unaweza wa advise nini maybe wakiingia wanafaa kufanya ama kuzingatia nini, wasifanye hii, wasifanye ile, wafanye hivi. Unaweza waambia nini sana sana? Nataka u address those ladies.
Kitu ya kwanza ni za advice, lakini for the young ladies msiharakishe sana hizi ndoa. Hizi ndoa zitakangi haraka. Usijump into marriage ya haraka haraka ati ama. So kitu ingine naweza advice pia, msiogope pia relationship. Kama umefika ile miaka and you are ready to be in a relationship, usiogope. Kitu yenye iko ni ujue mtu ya before muingie, ujue huyu mtu venye yako. Kitu unajua hizi nini violence. Mkiingia kwa marriage ama nini unakujanga unajua mtu kumbe anakuanga hivi, ana kitu ina kamingi tu. Mimi hata sijui nikuambie aje. Nasikia ni kama naweza advice mambo mingi zenye haziwezi isha.
Wanasikia waambie moja ya mwisho, niwaambie moja ya mwisho. Nataka waambie hiyo moja na nyingine eh.
Ya mwisho ni ati wakishapata relationship yao wapendane, Na kitu ingine wakuwe na wanaheshimiana, wanapendana, vitu kaa tu hizo.
Ya mwisho sasa eh.
Wakishaingia, hiyo ni wakishaingia ndio inaweza fanya wasikuwe na a lot of challenges kwa hiyo relationship.
Wow. Bro, naona uliangukia bana. Hapa naye shika tu ngumi hata.
Unaona, hiyo ndio maana nampenda.
So na wewe sasa I want you to advise young men.
Thank you.
Unaona wale wanataka kuingia kwa ndoa maybe wazingatie nini, wasifanye hivi na wajue maybe ndoa ni mbaya ama ni tamu ama mimi sijui. Maybe unaweza tuambia.
Nataka kuwaambia vijana wenzangu wenye wajaingia kwa ndoa ya kwamba ndoa ni kitu yenye na work na ndoa ni kitu muhimu sana. Nimekuja kugundua kitu moja ya rafiki yangu, wanaogopa juu ya ndoa, juu ya jukumu, mara nini, tutalala njaa, yeah.
Majukumu. They don't want to be responsible.
Tutalala njaa, tutakula naye nini? Mi nataka kuambia kitu moja, ni ile ile tu yenye unakulanga ndiye akikuja mtakula naye pamoja, ni ile ile tu.
Ni ile ile tu.
Akikuja si ati sasa tutaongeza masufuria nini, utatumia tu ile ile tu na mambo itakuwa sawa. Na nasikia wakisema kila mtu anakuja na sahani yake, hata yeye akikuja atakuja na sahani yake.
Atakuja na yake. Nice, nice.
Na ni kitu yenye nafanya kabisa
Eh. Wow, so umesikia guys, ndoa ni tamu, si ndio? So ingine ni tuseme in a scale of 1 to 10, how much do you trust your wife?
kabisa. I trust her 10% kabisa.
10%. In a scale of 1 to 10, how much do you trust your husband?
The same, 10 out of 10.
Mnatuchocha bana ama ni ukweli?
Oh, ni kweli kabisa. Ukweli, ukweli. 10 of 10. Mi sijaiona ubaya yake, imagine.
10 over 10.
Hizi 5 years tumekaa na yeye. He has done a lot for me.
So, sasa niwaambie sasa mimi. Today, naona vile nilikuwa na hii bag, but this ati haina kakitu. Hii bag iko na kakitu. Niko na reason as to why nimekuja na hii bag, sawa? Hii bag niko na zawadi hapa ndani. Na since nimekuja mtaa yenu leo, naweza wapatia zawadi na pia juu pia mmeni promote, mmesubscribe kwa channel yetu vitu kama hizo. So na pia nataka kuwa promote but iko na condition, si condition kubwa sana.
Kabisa.
Kwanza before that, unashikanga hata simu ya mzae, mzee pale ama
Simu yake ni yake, simu yangu ni yangu. I respect his phone.
maybe
Mbona nishike simu yake na niko na yangu?
Have you ever cheated ama have you ever imagined something like that?
Hata kuimagine, I've never.
Na wale watu wanacheat unaweza waambia nini?
Wale watu wana cheat, naweza advise kitu, mbona mna cheat? Mbona mna cheat? Lazima kukuwe na ile purpose. Unajua kila mtu na maisha yake. Kuna wengine ukikwambia tu story yake. Mi as a lady nimesikia tu story mob za madem. Kuna wengine they have a reason to cheat. They have.
Hao ni wao, si ndio? Nikuulize siku moja bro, ukiweza amka, maybe umesema mko na mtoto mmoja mwenye ako 5 years.
Yes. Yes.
Upate tu kafununu maybe huyo mtoto sio wako. Kafununu tu mtoto sio wako. What can you do? Ama tumeona pale DNA maybe umepata mtoto sio wako, unaweza fanya nini?
Ah, venye kwanza venye namtrust iwezi kuwa, lakini ikitokea unajua ni vitu zenye unaona tu venye una solve pale, mambo itakuwa sawa.
Ni noma. Mimi nataka niwapatie hapa ndani niko na 10K. Nataka nigawe katikati. Nikupatie 5K, nimpatie 5K. Acha sasa nikuwe straight, si ndio? By like kama ucheat, au cheat na yeye acheat.
Yes. Yes.
But sasa condition ni simple tu. Niangalie simu yako, niangalie simu yako. So, si umesema simu yako ushikangi vile ni mnatrustiana in short, si ndio?
Ah, kila mtu na yake na tunakubaliana kabisa,
So if mko sawa na hiyo nini yangu, mnaweza ingia tuangalie simu yako, tuangalie simu yako kama mko sawa nayo bado. Unaona?
sisi tuko sawa.
Ama kama mko sawa naweza wapatia kama sekunde kama 20 hivi. Muagree peke yenu. Ukikuwa ucheat namaanisha ni au cheat, simu yako ucheat na pia mzee pale ako clean. 5 5 hapa ndani kuna 10K.
Mi nishatoa yangu hiyo 5 naenda nayo na tuko sawa sisi wote, tunaenda na hiyo 5 5. Babe, tunajipanga na hiyo 10 sasa.
Uko sawa? Unajua leo ndio kuna ile opportunity maybe uangaliange simu yake. Si umesema uangaliaje? Leo ni ile siku tunaifanya kwanza live na nimeapa kwa TV mbele ya kamera tumesema kama acheat na wewe ucheat mko clean. Unaona? Kuna watu wamekula kula zawadi by the way kwa hicho nini venye umesema uko unatujua mbeleni. Kuna wase wamekula kula mazawadi huku. Unaona? Hata tunaweza wapatia maybe hata muende out, unaona? Vitu kama hizo, unaona hata anakupelekanga out.
Yeah, unanipelekanga mbaya sana.
Anakuspoilingi. Na pia sasa tunataka tuwaspoil sasa nyinyi wote, unaona?
Kabisa.
Ukiangalia hii simu nipate, hebu nifungulie. Niangalie kama cheat na wewe cheat. Mimi nawapatia zawadi na pia nyinyi mnaelekea mashughuli zenyu. Sawa? Haya, before hata nifanye kitu yoyote. Sasa nikuulize swali, simu unatumia na nani?
Hii simu mi ndio natumia.
Peke yako.
Yeah, na labda kama namuonyesha message yenye imenifurahisha, imenibamba YouTube pale, ndio naweza mwambia hebu ona venye yao
Ni wewe so ni wewe una nini unatumia peke yako?
walifanya mambo yao. Yes.
Nice. Umemsave aje bibi yako kwa simu yako?
Nimemsave tu babe, juu venye nampenda.
So nikipata babe hapa najua ni yeye.
Yes,
Mtu mwingine na kuna mambo inakaa hivi hivi, hiyo ni cheating.
ni cheating.
Guys, acha tuingie mchuano without wasting time. Unataka niangalie wapi? Acha tukuulize tu. Ama nichambue tu kila mahali.
Mambo tu.
Acha tuchambue. Watu wana cheating sasa. Acha tuanze na WhatsApp kawaida. WhatsApp iko wapi? WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp. Tutani search jina hapa tu kidogo. Kwa nikipata mtu mwingine mami. Tuone kama mnakula hii 5K yangu leo 55. WhatsApp, WhatsApp. Hizo ni za job. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Iko sawa, ni messages za kawaida. Messages za kawaida. Siku hizi watu kama nafanya kazi, si of course kuna watu wanamtumia email vitu kama hizo nini. Ndio siku hizi watu wanacheat mpaka kwa email ama Instagram.
Sasa utaangalia.
Naangalia stance. We are here to do it. Ama roho yako inadunda bro. Kwa sawa ama roho inaweza kuwa roho inataka kubomoa kifua.
Ah, mimi nimekuwa loyal kwake kabisa, kuna mwingine. Yeah, kabisa.
Ni yeye pekee.
Ndio maana hata umekutana nasi tukienda out.
Ish.
Yes.
Utaona message mingi. Acha niangalie email. Na ukizapata na cheat unaweza fanya nini?
Mi najua ni cheat.
Sawa, ukizapata. Kama alisema hivyo juzi na alifaint bana, alianguka chini venye alipata mchuano ilikuwa very hostile.
Mi unajua kitu ya kwanza, mi sipendi mambo na cheat. Mi ukishani cheat ni hivyo. We are just done.
Shika simu yako mzaa. Mzako sawa. Nilikuwa nataka kukupima nione kama unaweza faint kama mwingine alifaint. Acha tuingie yake sasa bro. Hii ndio opportunity tuko nayo leo tu.
Ah, namuamini, angalia tu.
Ndio mkule tao tano tano yangu haraka haraka. Ngwa, iko open. Usidelete kitu. Tutaipata tu bado. Ukitaka kudelete kitu yote tu hivi tutaipata. Simu unatumia na nani?
Peke yangu.
Peke yako. Mzee wako umemsave jina gani?
Hubby.
Hubby. So ningepata hubby najua tu ni hubby ni huyu amesimama hapa.
Kabisa.
Correct, correct.
Namuamini kabisa. Huyo, tumetoka mbali.
Na bado mnawaambia muende mbali.
Kabisa kabisa.
Tunaanza na WhatsApp tu. Na load hapa.
Na
Acha niandike jina sex hapa. Na search zote hadi honi. Hapa ni mchuano ukiingia.
Hii pesa ni kama tunaenda nazo zote. Venye ulitupromise.
Kwa sure. Kwa sure.
Ah, namuamini sana. Umetoka mbali.
Pesa mtakula kweli?
Ah, hiyo tunaenda nayo. Kwanza tunaenda tukipiga shopping leo hii.
Ah, acha nishikilie pesa kwanza.
Baby tunaenda nayo.
Dakika moja tu, dakika moja tu. Kuja.
Kwani
Acha nimuibe mtu wako kidogo, tunamrudisha saa hii. Tulia tu hapo, tulia tu hapo, dakika moja tu, dakika moja bro. Ni pesa. Kuna messages ziko hapa ndani. 2nd June, 2nd June. Hey darling, I hope you arrived well. How is Kenya? I miss Kenya. Hopefully I will be flying to Kenya in 2 months. Already I miss the moments we had and everything we did in Dubai. Don't forget our plans, babe. Bibi yake akasema, definitely babe, I can't forget. I arrived safe and sound, just missing the heavy, heavy beach sex you served me the last time before I boarded that plane. I'm just having some plain lucks here and there, but I will be cool. I wish I was there so that you can take me to that expensive massage parlor. Maybe sooner when I will be back to Dubai. Bibi yake alikuwa Dubai.
Ya, alikuwa Dubai miaka 2 uliopita.
Okay, jamaa akasema it's alright. I will be wiring some money to your account for upkeep and all. Be safe. I will video call you in the evening after my boardroom meeting with those guys I told you from South Africa. To more winnings, babe. 10th June. Jamaa akasema good morning comes with great news. They just approved my documents which had issues. So it means next month I will be coming to Kenya. Bibi yake akasema that's nice. I can't wait to see you as soon as you arrive. I miss it and the crazy moments you coming in my groups and all the nasty, nasty things we used to do. Speaking of that, I will let you know and be ready enough to settle with you just because I can't mind we travel back together to Dubai and start living in Dubai. I can open a big business for you so that you can even sell items to Kenya direct. Bibi yake akasema hivi, there's no issue about that. Even me, I don't want to stay here in Kenya. But I will request you one thing. Since I just came to Kenya the other day, I'd rather stay like for 3 months to prepare everything because this man wants me to bear with him another kid and I don't want that. I only want to carry your child and even get married with you. He thinks just because he paid for my flight to Dubai, he can control my life. I don't even have feelings towards him nowadays. Since all is set, I will fly with you out of this country and he won't see me anymore. Jamaa akasema let's hope for everything. 1st July. Jamaa akasema hivi, morning sweetheart. I will be leaving tonight for Kenya. Can't wait to see you and spend time with you, my love. I will be in Kenya for a week and I hope it will be enough for us to spend. See you, my love. Bibi yake akasema it's okay, my king. Safe travel. 15 July. Good morning babe. Mbona bibi yake anasema hivyo? I hope you are all well. I'm having some issues here I wanted to share with you. That day you came over, we fucked in the parking lot. I suspect maybe the CCTV captured the car and I think it's a good idea I look for a technician, we clear the footage just to keep safe. Remember we were drunk and I fear we misbehaved a lot. What do you think? Jamaa akasema it's alright, though it's not a bigger issue. Just talk to the manager. Even if we ask for money, we can pay him. And also the technician. Just do it. I'm sending you some money. Bibi akasema following 16 July. Done and dusted. I found someone intelligent and he cleared everything. See you next time when you will be coming for me. Love you, babe. And thanks for the support. 2nd August. Bibi yake akasema hivi, good morning babe.
You will be a dad sooner. Congratulations for making me pregnant. It tested positive. Nasikia? Jamaa akasema, now that is great. That will make our bond so so strong. I will be coming to Kenya by the end of October. See you, my wife. Prepare adequately and let no one suspect anything, my love. Bibi yake akasema, no worries, my love. 2nd October. Bibi yake akasema hivi, babe, I need like 20,000 to sort some few things here and there as we finalize our plans. Jamaa akasema, all right, I'm sending direct to your account in like 10 minutes. Lovely day and I love you. Bibi yake akasema, I love you too. Naitwa white, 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 white. Na pesa imeenda. Pesa imeenda. Pesa imeenda mami. Ulikuwa Dubai?
Welcome.
Rose, who is white?
Why?
Sijakuwa nikiguza simu yako. Na kumbe unanicheat na sijui hizi ni messages gani nimeona.
Message gani?
Unajua unanikumbusha mbali, nakumbuka tu nikiuza gari, nikichukua loan hapa na pale, nikishughulikia document uende ng'ambo. Sasa ukirudi unarudi tuna vitu kama hivi. Kulikuwa aje huko? Hebu nieleze.
So unajua nilikuwa tumeenda kazi ya mboch kutafuta pesa ama?
Hii ndio kazi, hizi message mpaka unasema sijui uko na mimba nini. Hizi ni gani tena? Eh?
Si mimba aje? Si mimba ni yako. Na nilikuwa nataka nikwambia ikifika birthday yako.
Na ulishaniambia, mi naona unaambia Mr. White mpaka unamcongratulate. Mimi nimetoka class ama nini?
Tena tukadiscuss hiyo nini kwa nyumba.
Hatuwezi discuss, unieleze ni nini hizi zinaendelea.
Tena tukadiscuss.
Na sitaki story mingi.
Tena tukadiscuss.
Juu hii sasa nimefanya kazi mingi. Wakati nilikuwa nakupeleka ng'ambo, niliambia hata marafiki wangu kazi yenye nataka kukufanyia, venye nataka kukusupport na walikataa. Sasa sasa nitaenda nikiwaambia aje? Si watanichekelea?
I'm sorry. I'm sorry.
Eh? Hizi ni nini zimefanyika hivi?
Hizi ni vitu tunafaa tuende tu discuss kwa nyumba.
Ah,
Okay. Come. Hizi saa ni nini nawasumbuanga?
Umeacha
Ni nini sasa siwali? Hapa hata kulikuwa na pesa.
pesa iko mami. Wewe umecheat. Na simu umeacha? Eh. Bana ameacha simu bana. Mami, shika simu. Sasa utafanya nini?
Hapa tunajua kukuwa na pesa maskama.
Pesa iko. Wewe ndio umeharibu mami.
Kwenda huko.
Pesa iko. Mimi nikatitu hiyo kitu bana, mimi sikuwa Dubai.